Nianzie. Baila. Sure. Say, we, twende, yeah. Ailo unapepeka kitembea mwendo tege, sitaki tena unikenge, moyo wangu toke malenge, nikupeleke tu kwa mama bebe, mabebe, choko choko za mazi Inos, mtoto yani supusupu, ni chumvi na ilo unalivobeba chuku kasauti kachiriku, yani mtoto ako sese, natamani nipeleke tu mageto tena na kabebi feso akicheka vilipotele usoni, nataka nizipige pamba kama vile vanipo dunia tazichanga bebe, weni kiboko kama yula Kenyan boy unanipa homa homa homa, twende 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 homa, say homa homa, ni unanipa homa homa homa, penzi langu kwako, yeah, me never leave you baby for their if. Give it to me, tano pole chopo. Come home, tukeshe deli kama popo. You are the queen, Omari paka dawa. Okatonohoka inhereka. Yeah.
Wapi nduru ya CSM Wazito wewe? Wapi nduru ya Red Eagles? Wapi nduru ya Chigiri? Pulo selector. Asante sana. Wangapi wanasema CSM warudi? Piga kelele wewe! Mbaga J. Mbaga J. Wapi nduru ya Mbaga J?
Sure. Yeah, it's a desire to love and pass, painful like a tire, be kill your fire, even the major known as Captain Maya. Not even a trial can stop us to go higher, make him every desire. Why can't the major let us live with the fire? What's up, Mombasa, Kenya, Uganda, Tanzania, all the way from East Africa. Mbaga J, Simba, DJ, Chipo Tabo. Kaoho katimato kanazigo, kana heza deroneza kwamba kachidigo, nyuma kabeba mzigo, chata kwenenda tadaba kana kusudi, yani bigili bigili kana dundisha pira.
Super DJ.
Yeah! Simba!
We DJ vipi?
Yeah, DJ. Mindo zero kupima oili. Na vya kukalanga vya kuwaili sikini poina pima ta kwenye Swahili. Kama tayari zote ze bumping. Sikukuta mwenye chunu bigili bigili. Karakali kadisko rina Masai, wari na mbirimbi.
Amefanya mambo mengi kuhusiana na mipira, vikombe alivyotoa timu zote zishindane, watakaoshinda watapewa mipira yao na jazi. Hongera kwako Chigiri kwa juhudi ufanyazo. Elimu ni muhimu, mino ninamwambia chizingatia gako nirigo na kagoma uwe mwanangu juma ndakala hatu hatu si utu wa kudabu hata mimi babai sendereko sukulu sosi wakurya u mpaka nende mali ndugu zangu vosi chila mtu na kazi isiyo kala mimi ndo sina chibaru vesakala hangweng vachihenda mpango chipata chibaru ndani ya kampuni idziyo imarika nenda miezi chenda na manya sina wasi na tatizo rorosi siku mwenga nelala kurio chama zati nenda shenda ruani na warinda manage kuba nafutwa kazi sababu sisomere. Elimu ni wewe fika sikole zingatia usije ukaba ujazi wangu lelo mbona unalo. Sikizani mimi namwambira mchenjira darasani musite kusoma vivi muende mambo unamulola mwitazewe ela kamuvimanya muzibira maboga mapenzi na miarisho na kafulayo. Asante sana.
Wapi nduru ya DJ Tsanyu wewe? Wapi nduru ya waheshimiwa? Wangapi wanataka kusikia waheshimiwa jameni? Nyosha mkono. Super DJ. Tupo ushamba, waheshimiwa wacheza ushamba hapa. Ushamba ndugu yangu, ushamba ndugu yangu. Wengine wote ni washamba Chigiri na waheshimiwa ambao wako hapa ndugu yangu, tunapeleka mbele. Walioshindwa wameshindwa, lakini wameshinda wamekuwa namba 2, tutawapa zawadi, tutapewa zawadi nambari 1. Cheza huko kwenu. Haya, twende kazi.
Cheze. Hakuna kuchoka.
Simama ucheze.
Peter Shee, nilikupa mzungu maana ningempata mimi. Sogeni hapa, sogeni hapa. Twende kazi Super Selector. Kama mheshimiwa jezi ni mshamba. Twende kazi. Twende kwenye. Twende.
Huo ni ushamba.
Wapi nduru wewe? Wapi nduru ya waheshimiwa?
Eh, eh, eh.
Wanaweza waweze. Twende kazi. Twende kazi. Victor yuko wapi? Victor. Twende. Huo ni ushamba, unafungwa vibaya. Mabao pamoja bila.
Huo ni shamba.
Gani hiyo? Wapi nduru ya waheshimiwa? Kule selector. Wapi nduru ya waheshimiwa? Basi soka hapo nyuma nimwalike Victor Nyale. Bwana Victor Nyale, security rudisha watu nyuma, achukue kuanzia hapo. Kama umeweka sikiza tune ya Magwaya na unataka jezi, tuma ujumbe ambao umeupata kutoka Safaricom kwa 0704217462. Ukituma huo ujumbe nakupa jezi ya Man City mara hiyo hiyo. Karibu ndugu yangu.
Red Eagles hoye! Blackstone hoye! Ah, jameni wacheni kuwa kishingo. Black Eagles hoye! Mtangazaji mashuhuri mtanashati Mabaya hoye! Halafu mama yetu mzungu Mama Babra hoye! Amesikwenda hakusikwenda. Basi nakushukuru sana mtangazaji mwenza ndugu yangu Mabaya. Kazi iliyofanya ni kazi mufti sana. Mwili mdogo, akili nyingi, sauti nene. Uzidi kubarikiwa kijana, upande ngazi. Basi mimi kwanza natoa shukrani kwa wahusika wote, kuanzia zile timu zilizoanza round robin mpaka kufika hivi sasa. Tumehitimisha katika kinyang'anyiro chote, kuna mshindwa na mshindi. Tunawapa kongole vijana wa Green Eagles, tunawapa kongole Blackstone, maana hakukuwa na rafu, hakukuwa na kupigana. Basi wacha tukahitimishe hili jambo. Najua kila mmoja anataka apate zawadi zake. Zawadi zipo kocho kocho pale. Ningeliomba tafadhali utaratibu, tusikize viongozi tulionao, maana kama hamjui, hivi leo kumekuwa na scout, wale ambao wanaangalia vipaji, waangalie vijana wa Green Eagles nani swafi aweze kujiunga na klabu ya Bandari. Ni shukrani kubwa kwa organizers, wameweza kuleta scout. Wacha tukamsikie huyu bwana, nimeambiwa ametoka katika visiwa vya Komoro kule, lakini ni Mkenya, anaishi hapa hapa, anaitwa Bwana Abdalla Swaleh Abdalla kama sikosei. Huyu amechagua vijana wataitwa wakafanya majaribio na Bandari. Lete sanitizer tafadhali, tumsikize kwa makini sana. Sanitizer tafadhali. Siliwapatia nyinyi hapa sasa hivi, hiyo chupa imeenda. Lete, ni muhimu sana. Kuna ile nimekuja nayo mimi. Ndugu zangu, huyu akisema ni so and so umeukata ndugu yangu. Na bwana Swalehe, mimi nimecheza mpira na Athman Chabindo yule kwa golikipa wenu akapie. Amwambie Victor Nyala anajua mimi nani.
Zenu. Jina langu naitwa Swale Abdalla maarufu Coach Sunda.
Sauti ndugu yangu, sauti
Jina langu naitwa Swale Abdalla maarufu Coach Sunda. Mimi nawakilisha Bandari. Mimi ni kocha wa Bandari Youth. Nimefurahi kualikwa huku kuja kuangalia vipaji. Nashukuru nimefika. Kwenye mpira kuna kufunga na kufungwa.
Hiyo lazima ukubalie. Nimefurahishwa na mchezo wenu. Nimepata kijana mmoja ambaye ni namba 4 ambaye amevaa jazi namba 7. Huyo alikuja kwangu trial na nikamchagua, na leo nimemwona hapa, nimefurahi pia kuja kumuona. Kwa sasa
Yu wapi huyo kijana? Kuja hapa, kwa wapi jazi namba 7?
timu ile iliyovaa black
Kijana wa Green Eagles anaitwa nani?
amevaa buti rangi nyekundu,
Yaitwa Lawrence.
Anaitwa Lawrence.
Lawrence Nyale.
Oh. Baba. Panda.
Nimemchagua huyu player sasa hii anachukuliwa Bandari Youth.
Makofi jameni baba.
Hivi nikiondoka ninaondoka naye huyu. Kwa hivyo anaenda Bandari Youth.
Amina rabbil alamin.
Mpeni miaka 2 mtamwona yuko Bandari Senior. Sina la kuambia mingi, Mungu awabariki.
Amina. Amina rabbil alamin, amina rabbil alamin. Tunakushukuru sana. Si mnaona vile Chigiri alivyofanya shughuli kwa mdogo huyu. Mimi naitwa Victor Mwangonyale, unaitwa Nyale, kwa kuombea haya. Haraka haraka, wacha tuende katika upande wa ile technical committee. Jonathan Mbura dava, kama sikosei, njoo uzungumze, utuambie una yepi.
Mimi natoa shukrani kwa wale wote wamehudhuria katika hii ngarambe hii, lakini hii hafla si yangu, hafla iko na wenyewe. Kwa hivyo ningependa kukaribisha FKF ya Kilifi South ile mpya, Bwana Garama na mwenzako ongee kama mawili matatu, dakika 2 tu.
Sasa security ya bwana Rema Ngumurini.
Baadaye nitaita yule mwakilishi mkubwa wa marifari katika hii Kilifi County aongee mawili matatu, baadaye niite technical committee yangu wajitambulishe na tuende mbele. Asante.
Okay, wageni wa heshima na watazamaji ama wapenda kandanda nyote, hamjambo. Majina yangu ni Simon Mwanguza. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mpira wa miguu hapa Kilifi South Sub Branch. Mimi kwanza ningetoa pongezi kwa yule mfadhili